Subscribe, like na comment.
تذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا صلي.
الحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكرى ويقولون إنه لمجنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mfululizo wa darsa zetu kuhusu mafanikio na faraja katika maisha ya binadamu, na mtakumbuka kwamba leo tuko katika darsa ya 7, na mwanzo kabisa wa darsa zetu tulieleza dhana ya mafanikio kwa mtazamo wa Kiislamu, na tukasema kwamba binadamu wanatofautiana katika kueleza ni nini mafanikio au katika kuyaona mafanikio. Hili tulifafanua mwanzoni kabisa mwa darsa zetu. Katika darsa iliyopita tulizungumza kwa kirefu kuhusu kitu kinachoitwa al-aqlu alla-wa'i au al-aqlu al-batin, subconscious mind, na tukasema kwamba kwa mujibu wa wataalamu wa ilmu nafsi, yani psychology, akili wameigawanya katika sehemu mbili. Hii haina maana kwamba binadamu ana akili mbili, lakini kiutendaji kuna akili inayofahamika kwa jina la aqlu adh-dhahir au al-aqlu al-wa'i, akili ya dhahir yenye kutambua, yenye kufikiria na kuchambua mambo, yenye kuzingatia, yenye kutoa, kufanya jitihada kulielewa jambo. Unapofanya jitihada kulifikiria jambo, kulichambua jambo, kulielewa jambo, ile conscious mind ndio inafanya kazi. Lakini tukaona kuna akili nyingine ambayo inaitwa subconscious mind au al-aqlu alla-wa'i, ni ile akili ambayo haihitaji kufikiria, kutumia jitihada, bali tulisema inapokea mafaili yake kutoka katika akili ya dhahir. Mazungumzo yetu yalikuwa marefu, lakini tulihitimisha mazungumzo yetu katika kuelezea sifa za akili hii. La kwanza tukasema ina sifa ya ujinga, kwa maana ya kwamba yenyewe inapokea kila kinacholetwa, kwa sababu haina sifa ya kuchambua. Hupokea tu faili zile ikazikusanya ikaziweka. Sifa ya pili tukasema inaitii ile akili ya dhahir, ile iliyoiletea mafaili yale, iliyoipa maarifa mbalimbali, huwa inaitii. Kwa yale yote yanayotoka katika akili ya dhahir, conscious mind, inayapokea vile vile bila kubadilisha chochote, Hii ndiyo maana ya utii, haibadilishi chochote, inayapokea kama yalivyo. Lakini tukasema sifa ya tatu ni ya ajabu kidogo. Japokuwa ina sifa ya kutii na inaitii ile conscious mind, akili ya dhahir, akili chambuzi, tambuzi, au supermind, akili kubwa hii, japokuwa inaitii, lakini na yenyewe vile vile ina sifa ingine ya kuongoza. Ndio tukasema ni ajabu kwamba yenyewe inaitii akili hii al-aqlu dhahir, lakini na yenyewe huiongoza. Ikishapokea mafaili yale yakitoka kule, huwa yanapita moja kwa moja na kuiongoza ile akili ya dhahir. Kwa hivyo ina sifa ya kutii na kuongoza, inaiongoza ile akili ambayo inaitii, inaitii tu katika hatua ya awali, katika kupokea. Ikishapokea, ikirudisha ile akili kubwa, akili inayofikiria, inayochambua, chambuzi, tambuzi, haiwezi kupinga tena yale yanayotoka katika subconscious mind. Na umuhimu wa kuyafahamu ni kwa sababu yakiwa yaliyopelekwa kule ni ya batil, sio mambo sahihi ya kuharibu, yatakaporudi yatarudi katika sura ile ile na yataathiri akili yako. Sasa hapa tulitoa mifano mingi sana katika hili. Tulibakiza kipengele kingine katika sifa ya akili hii. Akili hii ina sifa, yani subconscious mind, al-aqlu al-lawai. Ina sifa ya kuwa ina uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa sababu mifano tulioitoa katika conscious mind, akili ya dhahir, tulisema kwamba haiwezi kufanya mambo kadhaa kwa wakati mmoja. Tukatoa mfano wa dereva anayejifunza udereva, anatumia nguvu kubwa kuzingatia, kutambua udereva. Mara nyingine anaitizama barabara vizuri, anatizama usukano vizuri, anaangalia mikono yake ameshika vizuri, na jasho linamtoka mara nyingine. Wakati ule hawezi kufanya jambo jingine, kuvuta sigara, kupokea simu, bali hata yule wa pembeni akizungumza naye sana anahisi kama anampoteza, kwa sababu conscious mind haiwezi kufanya zaidi ya kazi moja kwa wakati mmoja. Ukishautambua udereva vizuri, maanake lile faili limekamilika, umelifunga, umeshalipeleka katika subconscious mind. Wakati ule sasa subconscious mind ndio inafanya kazi. Unaweza ukavuta sigara, ukasoma message, ukapiga simu, ukasalimiana na wapita njia, na wakati huo huo unaendesha gari. Kwa sababu sasa kinachofanya kazi sio conscious mind, ni subconscious mind. Labda nitoe mfano mwingine ambao sikuutoa katika mifano mingi tulioitoa darasa iliyopita. Tuchukue mfano, umepewa milioni 1 uhisabu. Jamaa akakupa milioni 1, hisabu ziko sawa sawa. Unaweza kuendelea kuhisabu huku unazungumza naye? Mara nyingi ima usimame kwanza kidogo 50, unahakikisha kwamba umefikia 50 kweli, kisha ndo umjibu, alafu unaendelea. Ukiendelea kuhisabu na kuzungumza, unaweza ukajikuta umesahau ulihisabu mpaka ngapi. Unaanza kuhisabu tena, kwa sababu kuhisabu fedha, kujua ni ngapi, unatumia conscious mind. Unakuwa makini na unazingatia. Sasa hiyo ni sifa ya al-aqlul alwai. Sifa Ya al-aqlu allawai ni kwamba unaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Anaweza mama akapika, wakati huo anasikiliza redio, wakati huo anamtizama mtoto. Yale yote anaweza kuyafanya kwa wakati mmoja. Anasuka, anatizama TV, anafanya mambo kadhaa kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hii ni sifa ya subconscious mind. Na ndio maana tukasema pamoja na kuwa imejifunza na kupokea mambo yote kutoka katika ile akili ya dhahir, lakini hufikia mahala ikaifunika ile akili ya dhahir katika utendaji. Haya tuliyoyazungumza yalikuwa ya msingi sana katika kuasisi mambo mengi ya ada na mazoea tunayoyafanya. Swala yako tumesema inatakiwa itawaliwe na conscious mind, lakini pia swala zetu nyingi zinatawaliwa na subconscious mind. Tunaswali, wakati huo huo tunafikiria mipango mingine mingi, lakini kinachotakiwa ni tuwe makini pale katika swala. Sitopenda kurefusha tena katika maudhui haya. La msingi katika hili ni nini? Je, kuna uwezekano wa kupangilia upya mafaili yako yaliyokuwa katika ile akili iliyojificha? Kwa sababu unapotaka mafanikio, wewe tayari una orodha ya kumbukumbu nyingi katika mafaili yako hayo ya kimaisha tangu ulipokuwa mdogo. Yale mafaili yanakufanya uwe muoga au yanakufanya uwe shujaa, kwa sababu umelimbikiza, kama tutakavyoona huko mbeleni kwamba tatizo la subconscious mind tulisema linachukua mambo kwa kukaririwa, kukaririwa, kusemwa kila mara. We huna akili, wewe huna akili, lile linaingia. Sasa lile faili unawezaje kulifuta? Kwa sababu sifa ya akili hii ni kwamba inapokea jambo kama lilivyo na inalifanyia kazi. Kwa hivyo yale maneno yana athari katika maadili na tabia yako. Kwa hivyo wataalamu sasa wanazungumza kuhusu reprogramming, barmaja. Maana yake ni kurudia upya kupanga yale mafaili. Ukifanikiwa kuyapanga upya mafaili katika akili yako ile, maadili na tabia yako inabadilika. Hii ina maana kwamba kama una sifa ya ubakhili, kama una sifa ya uoga, kama una sifa ya kutopenda watu, kama una sifa ya haya iliyopindukia, kama una sifa ya kutokujiamini, maana yake ni nini? Maana yake haya ni mafaili ambayo yako katika subconscious mind. Yanakuja tu pale haja inapokuwepo, ni kama vile mtu kuvuta faili katika kompyuta. Haraka haraka likitokea jambo ambalo linavutia kitu kile, jambo linahitajia ushujaa, uoga una dhihiri ghafla, maana yake lile faili linakuja. Sasa namna gani unaweza ukabadilika? Ndicho wanachokizungumza, maana yake kupanga upya mafaili yaliyokuwa katika akili yako ile. Tutakuja kuona kwamba yanapangwa vipi, lakini moja katika njia tumeshawahi kuitaja, unapokuwa ni muoga katika jambo, kariri kila mara kusema mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Unapoamini kila mara kwamba huwezi kufanya jambo, kariri kila mara kusema ninaweza, mimi ninaweza. Na kama tumesema utumie kitenzi cha wakati uliopo, ninaweza, ninaweza. Yale maneno yanatengeneza faili ambalo litafuta lile faili jingine. Kwa hivyo hili ni la muhimu sana, na mtu akikariri kuanzia asubuhi yake anapoamka, kabla ya kufanya lolote lile, hatimaye baada ya muda huweza kuwa ni shujaa, huweza kuwa ni mkarimu, huweza kuwa anajiamini.
Lakini kwa upande wa kidini, kumsabihi Mwenyezi Mungu, subhanallah mara kwa mara, Allahu akbar mara kwa mara, astaghfirullah mara kwa mara, alhamdulillah, kukariri zile zinatengeneza mafaili katika subconscious mind. Na ndio tukasema kwamba Imam Ali anasema waumini ni wale ambao Mungu amekuwa mkubwa katika nafsi zao, basi visivyokuwa Mungu vyote vikao vidogo katika macho yao. Hiyo itakupa confidence. Hauwezi ukaambiwa zungumza mbele ya watu ukaogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allahu Akbar. Hili faili la Allahu Akbar limekamilika, limejaa katika subconscious mind yako, na mengine na mengine na mengine. Hili tumelimaliza kwa mukhtasar na tulieleza kwa kirefu katika darasa iliyopita, lakini namalizia kipengele kingine muhimu sana. Siweki katika sifa, lakini ni moja katika tabia za akili hii kwamba inafanya kazi masaa 24. Conscious mind ukilala haifanyi kazi. Akili hii ya wai inahitajia kuzingatia, kuwa makini, kufahamu jambo. Ukilala na yenyewe inalala. Lakini subconscious mind anapolala binadamu ndio wakati inafanya kazi zaidi, yani ndio wakati inafungua mafaili zaidi. Na hizi ndio tafiti zilizofanyika na maulama. Kwa hivyo ndoto zinaendeshwa na subconscious mind. Ndio maana katika yale mambo tunayazungumza ya negative thinking tuliozungumza sana, atafkiru asalbi, inapendekezwa mtu atakapotaka kulala ahakikishe kwa muda mchache, wengine wanasema kiasi dakika 5 kabla hajalala, hata kama ana mawazo ya huzuni, ahakikishe zile dakika chache za mwisho amejiandaa kulala, arekebishe yale mawazo. Atayarekebisha vipi? Afikirie jambo lolote linalomfurahisha. Yeye anafurahishwa mathalan na shamba lake, namna linavyopendeza, lilivyostawi, alifikirie lile shamba, aweke mawazo yake katika shamba. Anafurahishwa na mafanikio yake fulani, ayafikirie kwa wingi. Anafurahishwa na kuwa na mke wa sampuli ile aliyokuwa naye, amfikirie na neema hiyo. Anapendezeshwa na nyumba yake sana, anavutiwa akifikiria, anafurahi, afikirie chochote kinachomfurahisha ili alale katika mazingira ya furaha. Kuna athari mbaya sana ya kulala na mawazo mabaya, kulala na huzuni. Si kwamba zile huzuni zitarejea utakapoamka, hapana, zinaendelea kuwa na wewe usingizini katika subconscious mind. Na ndiyo maana watu wengine hupatwa na hali ya kuparalyze, kupooza wakiwa usingizini. Wataalamu wanasema ni moja katika athari za negative thinking ukiwa umelala katika hali hiyo. Kwa hivyo ni vizuri utengeneze fikra zako, hata kama una huzuni, jaribu kufanya lolote la kukufurahisha. Na ndiyo hapa tunasema kwamba kuna mbinu ambazo sasa za kumfanya mtu afurahi, kujitahidi kufurahi hata kama una huzuni. Wengine wamefikia mahala hata wakisema kwamba ni vizuri ucheke, na kama kuna mambo ya kuchekesha yoyote yale, ni katuni, vituko vimechorwa, kuna masimulizi kidogo ya kuchekesha. Katika hali ya huzuni, jaribu kupitia vitu vile utabasamu, ucheke.
Lile linatibu sana huzuni na hatimaye kuifanya subconscious mind isikamilishe lile faili la huzuni na kuliweka katika mashelfu yake. Sasa kwa mukhtasari tu ni kwamba hailali akili hii tangu alipoumbwa binadamu akiwa mdogo, hailali subconscious mind, bali husafiri kupitia ndoto na mawazo mengine mbalimbali. Na ndoto nyingi za binadamu zinatokana na mawazo yake mengi katika jambo fulani. Mawazo yako mengi katika jambo fulani huathiri subconscious mind na hatimaye huleta ndoto katika lile jambo. Sasa tufunge ukurasa huo wa sifa za akili hii iliyojificha. Leo tutatoa utangulizi katika maudhui nyingine ambayo tutaendelea nayo katika mfululizo wa mada zetu hizi. Tumesoma aya katika Surati Al-Qalam aya 51. Mwenyezi Mungu anasema wa in yakadu alladhina kafaru, na wanakaribia wale waliokufuru, la yuzliqunaka biabsarihim, kuwa watakute kufanya uteleze. Kama mtu anatembea akateleza, wanakaribia kukufanya uteleze kwa macho yao. Hapa napenda sana tuweke kituo. Hii ni aya inamwambia Mtume kwamba wale waliokufuru wanakaribia kuwa watakufanya uteleze kwa macho yao. Lamma sami'u dhikra, pindi waliposikia utajo, Qur'ani ikisomwa, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini tunataka kuzungumza kupitia aya hii? Tunataka kuzungumza dhana mpya katika psychology inayoitwa ataqa, energy. Na taban hatutoizungumza kwa undani sana kwa sababu kuna mambo ambayo yatatutoa nje, lakini naweza kutoa utangulizi kwa kusema kama ambavyo kuna nchi duniani ikiwemo nchi zetu zinazoendelea ambazo zina malighafi nyingi, mafuta ghafi, inafaa kusema madini ghafi na malighafi nyingine. Maana ya malighafi ni zile mali, vitu vyenye thamani ambavyo havijapita katika mchakato wa viwanda kuweza kuwa ni mali ya kufaa kutumika. Kwa hivyo mafuta ghafi ni yale mafuta ambayo bado hayajapitia mchakato wa kusafishwa kufaa kutumika, kama oil, kama petroli, kama diesel, kama grisi na mfano wake. Sasa kama ambavyo kuna nchi zenye rasilimali ambazo ni mali ghafi duniani, lakini hazitumiki kubadilishwa kuwa ni mali ya kufaa kutumika, na pengine vizazi hata vizazi vikaishi juu ya mgongo wa ardhi zile bila kufaidika na mali ghafi zile. Vile vile binadamu ana mali ghafi za aina mbalimbali katika mwili wake, lakini asilimia kubwa ya binadamu huishi hapa duniani miaka mingi akaondoka bila kutumia mali ghafi zile, bila kuzibadilisha kuwa ni bidhaa, yani bila kuzifanya zile mali ghafi kuwa ni bidhaa. Miongoni mwa mali ghafi hizo ni energy, taqa aliyokuwa nayo binadamu katika mwili wake. Na tunapozungumza kuhusu energy hii, nguvu zile alizokuwa nazo, baadhi ya wataalamu wamezifananisha na umeme, ni kama nguvu za umeme vile, tena zenye uwezo wa ajabu.
imma kutengeneza au kuharibu. Wengine wamezifananisha na mawimbi, kama unavyoona mawimbi ya sauti, mawimbi yoyote yale. Kwa wale wanaosoma masala ya kurusha ndege, wana vifaa vya kutizama mawimbi. Mmoja katika watu wale siku moja akinihadithia akisema, lau ukitizama yale mawimbi yaliyokuwepo katika anga kwa vyombo hivi, unaweza kuogopa kupanda ndege. Yani ni kutizama kwa jicho la zaidi ya jicho la kawaida. Kwa hivyo kuna mawimbi mbalimbali, lakini hiyo energy, nguvu aliyokuwa nayo binadamu katika mwili, baadhi wamefananisha na mawimbi. Athari yake iko namna hiyo, inaweza nguvu ile kusafiri na kuleta athari fulani. Sasa wengine wamesema kwa hakika si nguvu energy, bali inatokana na namna unavyorespondi kitu, unavyopokea kitu, ndio hupatikana na hiyo energy yenyewe. Kwa mfano, mtu anapokutukana maneno yale, kisha ghafla ukabadilika, jasho likakutoka, ukashikwa na hasira, ni kitu gani kimeweza kukufanya katika hali hiyo? Tunasema maneno pia yanabeba energy, na ndipo utakapoingia katika majina ya watu. Sasa wataalamu wanasema si tu binadamu, kila kiumbe cha Mungu katika mahusiano na kiumbe kingine kuna energy, kuna taka. Na ndipo tulipotoa mfano katika darasa iliyopita, tukasema tutakuja katika darasa hii. Miongoni mwa tafiti zilizofanyika, narudia, ni kupikwa kwa chakula cha aina moja katika sufuria moja, kisha chakula kile kikawekwa katika mikebe tofauti, kisha chakula kimoja kikawa kinaambiwa kila mara, wewe bwana una harufu mbaya sana, chakula hichi kibaya sana, kina harufu mbaya, kinanuka, si kizuri. Lakini yule anayesema anasema kwa kudhamiria kabisa na kukusudia. Kisha chakula kingine kinasifiwa kizuri, masha Allah, harufu nzuri, kinavutia, kinasifiwa sifa zote. Utafiti uliofanyika na wanasaikolojia ni kwamba baada ya muda fulani kilipofunguliwa kile chakula kilichopewa maneno mabaya kilikutwa kimeharibika, na kile kilichopewa maneno mazuri kikaendelea kuwa vile vile. Haya mambo unaweza ukadhani ni maskhara, lakini binadamu ni kwamba bado hajagundua energy aliyokuwa nayo. Sasa kila kitu kina hiyo taka. Mimi nimeona nitoe mfano mmoja katika mtazamo wa Kiislamu ambao sote tunaelewa, utatusaidia zaidi. Jicho. Na uzuri ni kwamba hii ni mila yetu sisi kama Waswahili, kama Waafrika, lakini limo ndani ya Uislamu kwamba kuna kitu kinachoitwa kijicho. Nini maana ya kijicho? Ni mtu kutizama neema kwa jicho lake kisha akaiathiri. Hivi ndivyo inavyoaminika. Kwa hivyo kumbe jicho lina energy ambayo inaweza ikasafiri na kuleta athari katika kitu. Na ndiyo aya tuliyoisoma katika Surati Al-Qalam. Mtume anaambiwa kwamba wale waliokufuru wanakaribia kukufanya uteleze kwa macho yao. Na hadithi mbalimbali zimepokelewa baina ya Waislamu kuhusu jicho. Si lazima yule mwenye kijicho awe ni mtu mbaya. Kuna watu wenye energy kubwa zaidi kwenye jicho, ni mtu mzuri tu.
Na ndipo maulama wanazungumzia tofauti ya hasadi na kijicho. Hasadi ni ile nia kabisa ya kwamba neema ya mtu imtoke kwa chuki, lakini kijicho ni kule kushangazwa na neema. Unaweza ukaiharibu ile neema kwa jicho lako. Kwa hivyo Mtume katufunza vipi, namna gani ya kuepuka kijicho. Na wewe ni mu'min, lakini jicho lako linaweza kuathiri, kwamba utakapoona neema yoyote ile, ili kuepusha kijicho, sema masha Allah. Mtoto wako masha Allah. Kwa hivyo kule kushangazwa na ile neema ikiambatanishwa na neno masha Allah, nguvu za kijicho zinavunjwa. Ukiona nyumba ya mtu mzuri, ukiona mtoto wa mtu mzuri, ukiona mtoto wa mtu kafaulu, ukiona fulani kapendeza, ukiona shamba la mtu limestawi, sema masha Allah, fulani kapata mara hii. Masha Allah, mtoto wa fulani. Masha Allah, nyumba ya fulani. Hii imethibitika katika riwaya nyingi kwamba inaondosha athari za kijicho. Ukirejea katika vitabu vya hadithi kwa upande wa wenzetu, utaona kuna hadithi ya Bibi Aisha, kuna hadithi ya Abu Dharr, kuna hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya Jabir, hadithi za masahaba mbalimbali maarufu, na ni hadithi zinazokubalika kwamba ni sahihi, zinazothibitisha kwamba hakuna kitu kinachoweza kubadilisha kadari ya Mungu ila kijicho. Kwamba Mtume kasema hakuna kinachoweza kubadilisha ile kadari ya Mungu, kwamba fulani awe hivi, lakini jicho la mtu linaweza kubadilisha. Hadithi nyingine niliyoisoma imetaja kipengele cha pili, cha kwanza hicho na cha pili, kwamba jicho linaweza kumpeleka binadamu kaburini, yani kumfanya afe, na linaweza kumtia ngamia katika sufuria, yani kumfanya achinjwe. Almuhimu ni kwamba kuna ijma'i baina ya Waislamu kwamba kuna kijicho, na maana yake ni kwamba jicho lina athari. Sasa Mtume hakusema energy, hakusema taka, hizo ni istilahi na terminology za kisasa, lakini kathibitisha hilo. Mwezi wa Ramadhani hapa tuliwasomea ruqya iliyopokewa katika riwaya kutokana na kijicho. Sasa hii istilahi ya taqa, energy, ni istilahi mpya, lakini inawezekana kabisa katika Uislamu kuwepo istilahi zenye maana inayokaribiana na hiyo, makusudiwa ni hayo. Sasa wataalamu wa sasa hivi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanazungumza kuhusu mawe haya ya thamani, vito, na kwamba kila kito katika vito hivi kina sifa zake na energy. Energy. Ndio maana kito kimoja kinaweza kumfaa fulani kisimfae mwingine kwa sababu ya energy. Sisi tunayaita al-ahjarul karima. Suali ni kwamba nini maana ya kuwa mawe haya yana sifa ya ukarimu? Yanatoa nini? Yanatoa msaada gani? Yanatoa ukarimu gani? Feruzi ina energy gani? Akiki ina energy gani? Akiki Suleimani, sijui Yamani, na vitu vingine vingi. Kasomeni haya, wataalamu wanaelezea kila kito na energy iliyokuwepo. Kuna aina ya vito ambavyo ukivaa inapendekezwa uvae kulia na kushoto.
kwa sababu ile energy yake inavuta upande mmoja zaidi, na ni rahisi hata kumtia mtu hali ya kuparalyze. Sasa tukisema ni jiwe karimu, yani lenye ukarimu, lazima liwe linatoa kitu kinachomsaidia binadamu. Maanake maana ya ukarimu ni kutoa. Kwa hiyo nilitaka kusema kwamba pengine isitumike neno taqa, energy, lakini pakatumika lingine lenye maana hiyo hiyo, kama vile kuitwa ni karimu. Kwa kuwa lengo letu si kuzungumza haya, lakini haya yanahusika na energy inayokuwepo katika subconscious mind. Hapo ndio lengo. Kwa hiyo huku tunadokeza tu, lakini riwaya zipo nyingi, sikutaka kuzisoma, ninazo hapa. Lakini sio hivyo tu, ukienda kusoma kuhusu mzaituni na mafuta yake, ambayo Mtume katoa riwaya maarufu ya kwamba tumieni mafuta haya ya mmea huu kwa sababu yana baraka. Sasa usome concept ya baraka kwamba unapotabarruku na kitu unapata nini? Nini maana ya baraka? Kwa hivyo utagundua kwamba wataalamu wanaweza kutumia neno taqa kwa istilahi yao ya kisasa, lakini sisi tukapata katika neno ukarimu, katika neno energy na maneno mengine kuhusu kile anachoweza kukipata binadamu kutokana na kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutokana na muda nitakomea hapa katika darsa yetu kama kawaida. Kama kuna maswali ambayo yako ndani ya darsa tunaweza tukauliza insha Allah. Tafadhali. Salawatu. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sheikhna, kuwa na maswali mawili.
Bismillah. Karibu.
Swali la kwanza, kwenye jicho pameingia zongo.
Naam. Labda ufafanue watu waelewe zongo alafu ndo tujadili inshallah.
Huyu bwana amesha translate, anasema zongo ndo jicho tena. Basi kwa hiyo ndo majibu yenyewe hayo.
Haya basi.
Zongo sio kijicho. Zongo ni kitu kifanyiwa kinakudhuru tumboni, unaharisha au tumbo linavimba.
Haya. Vote itakavyokuwa tunakubaliana kama ina maana ya jicho basi ndio hiyo tulozungumza. Kama haina maana hiyo basi sicho.
Sasa na kuhusu hivi vitu ulivyotueleza,
Naam.
watu kama kina marehemu Sheikh Yahya Hussein alikuwa anasoma hii wanasema nyota hizi kaukab, nyota ya mtu na kumwambia kitu fulani ndio kinakustahili wewe, wako sahihi?
Ndio maana nikasema mada hii ni ndefu, nimeiacha makusudi kwa sababu najua itatutoa nje ya maudhui kwa uzoefu wetu. Lengo letu litaka kuzungumza nini? Kwamba binadamu anayo hiyo taka, energy. Na zaidi ya hapo, unaposema bismillahi, inayo energy, ina taka, ina nguvu fulani inayoathiri. Na ndiyo maana ya kwamba msile ambavyo havikutajwa jina la Mungu wakati vinachinjwa. Unajiuliza kutaja tu, kwa sababu kutamka kuna energy inayotoka. Tumezungumza mwezi wa Ramadhani hapo kuhusu jina. Wataalamu wa kisaikolojia wanasema jina, unapoitwa Athmani, Jafari, Juma, Muhammad, kuna energy inayoambatana na hilo jina, inaweza kukuathiri wewe salban au ijaba, kwa namna nzuri au mbaya. Hapo ndipo tunapokusudia, hatukusudia kutoka nje ya maudhui kwa namna hiyo. Na Mtume akabadilisha watu wengi majina yao. Mwingine ameitwa jina, majina yanafanana haya kwetu ya Kiswahili: mashaka, tabu, shida, mazoea, masikitiko, majina ya namna ile. Kuna maswahaba wakiwemo wanawake walikuwa na majina, tumesoma riwaya hizo mwezi wa Ramadhani, majina yenye kuashiria mambo ambayo ni hasi, sio chanya. Mtume akibadilisha.
kwa sababu yana athari kwa yule atakayeitwa. Na Mtume akasema khairul asma'i ma humida wa ubida, bora ya majina ni yale yenye hamdi na yenye abdi. Hamdi tukasema Ahmad, Muhammad, Hamid, Mahmud, Humaid na mengine, Abdullah, Abdul Manafi, Abdu nini. Haya Mtume kapendekeza. Tukasoma riwaya mbalimbali. Hapa ndipo tunapokusudia. Kwa hivyo maneno yanayotamkwa vile vile yana nguvu ya kuathiri, na mara nyingi sisi tunaweza kudharau baadhi ya mila zetu, lakini zina sosi ambayo ni hakika ya kiilmu, kwa sababu hili limo katika mila zetu. Mtoto anaweza kupewa jina, hali yake ikawa si nzuri, akawa analia sana, wazazi wakasema jina limemkataa. Hatujadili kwamba kila mara huwa wanasibu au vipi, lakini tunataka kusema hii dhana ya kwamba jina limemkataa ni dhana ya kweli. Riwaya moja inapokelewa katika vitabu vya wenzetu, naweza nikawasomeeni kesho inshallah Mungu akijalia. Sahaba mmoja Mtume kambadilisha jina akakataa, akasema mimi sibadilishi bwana, hili ndio nilopewa na wazee. Mtume akamwacha. Inasemekana kwamba lilimuandama hilo jina mpaka anakufa akapatwa na matatizo yanayofanana na jina lake. Sasa hivi vitu vipo na ni mambo ambayo ni ya kiroho, yamo yana ukweli katika Uislamu. Jana nikizungumza na mtu katika mila zetu, unapomuona mtoto mtukutu ukasema, ukamwambia au ukawaambia watu mtoto huyu hajaadhiniwa nini, hii ina maana ya kwamba kuadhiniwa kuna athari, kuna athari katika maadili na tabia ya mtu. Sasa kuadhiniwa ni kutamka Allahu Akbar, Allahu Akbar mpaka unamaliza adhana. Ni maneno yana taka gani, yana energy gani inayokwenda na kuathiri katika maadili. Hilo ndilo tunalozungumza. Sasa lugha ya sasa hivi ni energy, ni taka, ni nguvu. Lugha ya Qur'ani, lugha ya Uislamu ni baraka, ni ukarimu, ni rahma na mfano wake. Hizo ndio lugha zilizotumika katika Qur'an, wallahu a'lam. Naam. Ndio bwana.
Sheikh, katika history ya baada ya Mtume kufariki kuna vitu vimetengenezwa vya kuwasifia wale waliopita kwa wakati.
Naam. Naam.
Sasa inabadilisha, hiyo inaweza kuwa ni sababu ya kuwabadilisha hali zao kule walipo.
Wao kuwabadilisha? Hapana, mimi naweza kusema ni sababu ya kuwabadilisha waliokuwepo.
Hao waliokuwepo make wameathirika, ukiangalia
Ndio.
mpaka wanaamini kwamba wale watu walikuwa ni wakarimu sana.
Tutakuja kuona, kwa sababu kinachofuata huku ni kuja kuzungumza vile vitu vinavyoitwa primary agent of socialization na secondary agent of socialization. Kwa mfano tunazungumza media na tunazungumza inaathiri vipi subconscious mind na nini maana ya matangazo ya biashara, saikolojia ina nafasi gani katika matangazo ya biashara. Moja katika malengo na taaluma ya kisaikolojia ndani ya matangazo ya biashara ni kukariri. Kukariri tu. Wewe unaweza ukadhani jambo la kipuuzi. Kukaririwa kila mara, Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola. Kule kukariri tu kunajenga kitu katika subconscious mind ya mtu, na anapotaka kunywa lile faili linakuwa karibu zaidi. Tumesema unavuta mafaili, sio? Lile faili linakuwa karibu zaidi. Vile vile unapopewa historia ambayo ni batili ukaipokea, akili hii conscious mind ikakubali, unalitupa katika subconscious mind. Ukishalitupa kule, wewe unaishi katika maisha yale, unaamini lile, unalikubali, linaingia katika akida yako. Sasa mwathirika mkubwa ni huyu aliyekuwa hai, hatuzungumzii yule aliyekuwa kishaondoka. Wewe ambao tayari ushayapokea yale ukayatia katika mafaili yako, kunahitajia upya, kunahitajia kutumia conscious mind kufuta Yale mafaili, kwa maana ya kwamba upokee lingine kwa kuzingatia linaweza kufuta lile la awali ambalo ulilipokea kwa kuzingatia vile vile likapeleka faili. Sasa lazima namna ile. Sasa huyu aliyekuwa hai ndiye ameathirika, lakini yule ambaye amekwenda anapata athari gani kule? Allahu a'lam. Naam. Sijui kama kuna swali jingine. Na tutakapofika huko tutaona mafaili yanavyopangika kwa mtoto kutokana na kile anachokiona ndani ya familia.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟